Na mtazamaji wa ISP Media, moja kwa moja leo nimekutana na mwenyekiti wa tawi la Chui Simba hapa Mwembe Yanga, kijiwe cha Mwembe Simba. Habari yako?
Nzuri bwana, habari za kwako?
Safi, kwema.
Wema ndugu yangu, mzima?
Kabisa babangu. Umeona usajili wenu mliofanya, mmesikia kauli za mwanachama mwenzenu tuseme hivi, hauna nafasi yote?
Ah, mwanachama gani?
Julio.
Ah, Julio nimemsikia kaongea yeye kama utashi wake, lakini kwa sababu ni kocha hakutakiwa kuongea maneno yale, kwa sababu kuongea maneno yale wakati yeye bado anahitajika kuwa kocha kwenye timu nyingine mbalimbali zinaweza kumhitaji, lakini sasa hivi inaonekana timu nyingi zitamuogopa kumpa kazi kwa sababu ya yale maneno yake, kwamba sielewi alikuwa anazungumza vitu jana kalewa au katumia kile vigani. Siku mimi si nimeshindwa kumuelewa hata mimi. Sawa, nimeshindwa kumuelewa kwa sababu timu sasa zitamuogopa kwamba Julio ukimsajili, ukimpa ukocha, sio akicheza na Simba na akata ifanyie upendeleo Simba.
Labda alionyesha ile mapenzi yake.
Ah, hata kuonyesha mapenzi sio yale, angesema tu mimi naipenda Simba, sawa, naipenda Simba kama mimi, lakini kazungumzia
Anaipambania jinsi anavyoipambania.
Ni okay. Hakuna mtu yoyote, hata hizi timu za Yanga na Simba au makocha wote wa nchi hii lazima wanazipenda hizi timu mbili, lakini usije ukazungumza hadharani namna ile, sawa, usije ukazungumza hadharani. Lakini mimi nimeona amezungumza vitu vya kipuuzi, vya kipuuzi na vitu vya kitoto. Yaani nimemdharau sana Julio, Kauli yake nimemdharau sana, kwa sababu huwezi kuzungumza neno lile namna ile, kusema mimi nilicheza sio na CDA, Simba imetoka Brazil, sio ilibakia dakika 5, kwa maana inaonekana alifanya faulo ili Simba ipate goli, sawa.
Ile kauli yake.
Sasa kile kitu ambacho hakikuwa na mantiki yoyote ukizungumza hata kwa faida yake yeye au kwa faida ya Simba Sports Club.
Bwana, hapo hapo kauli za Julio amesema atahakikisha msimu huu pia mnapambana juu chini, mnabeba ndoo. Haiwezekani Yanga achukue mara sita mfululizo. Inawaumiza kitu kama hicho kwa
Ah, kwenye hiyo kupambana juu chini sio mbaya, akisema kupambana juu chini sawa sawa, lakini
anahitaji hata Try Again arudi pale katikati, labda anaweza akasaidia kitu tena.
Ah, huo ni mtazamo wake na Try Again. Mimi nafikiri huko siko tayari kuzungumzia hicho kitu kwa sababu wakati wa uchaguzi bado. Sasa tukianza kuzungumza sasa hivi vitu kama hivyo tutakuwa hatutendi haki. Muda umebakia kuwa mrefu zaidi wa uchaguzi, msha bado kufikia uchaguzi. Tukianza kuzungumza sasa hivi kama yeye anampigia debe Try Again, huo ni ushauri wake au ni mawazo yake au na watu waliokuwa nao pale Kigogo Luhanga au wao tawi la Kigogo Luhanga kama wamempigia wanampigia simu wanampigia Try Again sawa sawa, hiyo ni wao, lakini mimi siko tayari kuzungumzia uchaguzi kwa sasa, kwa sababu bado mapema mno, ila wakati ukifika tutazungumza.
Bwana Simba tumefanya usajili, Yanga nao wanaendelea kufanya usajili na nyewe sidhani kama mmemaliza. Mmemaliza Simba je bado? Bado kuna watu wanahitaji.
Ah, mimi nafikiri kwa sababu usajili bado unaendelea, nafikiri tusubiri kwanza tuone, kwa sababu tukisema sasa tumemaliza au bado tunaendelea itakuwa hatutendi haki. Mimi nafikiri tusubiri wakati, Tusubiri wakati ufike eh?
Umeona AI ya Simba? Umeona AI ya Simba?
AI ya Simba ipi?
Dumbia.
Eh.
Umeona?
Ah, sina comment. Sawa, no comment about Dumbia. Niulize swali jingine.
Sema shuti mchezaji anaonekana mapema tu.
Ah, ndio nasema hivi, sina cha kumzungumzia Dumbia.
Hujaona chochote pale?
Bado nimekuambia sina cha kumzungumzia Dumbia kwa sasa. Nafikiri tusubiri, tusubiri.
Kuna watu wanamfananisha na Victor Osimhen.
Eh?
Kuna watu wanamfananisha na Victor Osimhen.
Ah, sawa, ni mtazamo wao, ni mtazamo wao. Unajua kuzungumza ni haki ya mtu, kuzungumza ni haki ya mtu, ili mradi asitukane. Sawa, lakini kaleta kejeli kiutani ni kawaida.
Bwana Yanga nao pia wameshusha vyuma pale vitatu. Na kuna tukio moja lilitokea pale bwana, shabiki mwenzenu wa Simba alienda pale na baadhi ya watu walikuwa wakilalamika kwamba Yanga wameipa marriage Simba na wadhamini wao bila wao kufahamu katika eneo kile. Wewe kitendo kile unakichukuliaje? Na imekuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza tunaona Mchome Mapovu amekuwa akishika kombe akiwa na jezi ya Simba, na sasa hivi tena tunaona tena katika utambulisho wa wachezaji anakuja katikati shabiki wa Simba.
Yeah. Sasa huo ni mtazamo wao kama Young Africans, sawa sawa, kwenda kuitangaza Simba eh, ndio ujue kwamba Simba ni kubwa. Simba ni kubwa, kama hata mtani anaweza kwenye hafla yake akaitangaza Simba, lazima wakubali, hata wao wana Yanga wakubali kwamba Simba ni kubwa kushinda kitu kingine chochote katika mpira wa Tanzania.
Bwana mwenyekiti, hapo hapo wewe kwa kinachoendelea kati ya Simba na Yanga katika vita hii ya usajili, kuna wachezaji wamekuwa wakisema bwana, wanatakiwa Simba au wanatakiwa na Yanga.
Na mpaka sasa kuna mchezaji ambaye inasemekana Yanga nao pia walimtaka, nyinyi mkafanikisha kumpata. Ila mwisho wa siku wachezaji kama hao wamekuwa hawaoneshi ubora wowote wanapokuwa ndani. Tumeona msimu uliopita Kante yalikuwa hayo hayo. Je, na msimu huu je, yakitokea hayo hayo?
Oh, Kante gani? Kante
Yule Kante wa Yanga yule. Sio yule Bala Conte.
Bala Conte. Sawa sawa. Kwa hiyo msimu huu tena nani amechukua amemgombania mchezaji
Kalesto inasemekana Yanga nao walichukua pale ofa zao, nyinyi mkamwahi.
huyo Kalesto? Ah, ndio bado nimekwambiaje, sasa hivi tukiuzungumzia usajili tutakuwa hatutendi haki. Tusubiri mechi hazijaanza. Mchezaji hasifiwi kwa mechi moja, mchezaji hasifiwi kwa mechi mbili, sawa eh? Hata wakina Ronaldo walipoona kwenye hizo timu kina Manchester kina nani hawakusifiwa kwa mechi moja, sawa. Ronaldo anatoka Benfica, alikuwa yuko vizuri Benfica, lakini alipofika pale alikuta watu, aliwakuta kina Van Nistelrooy eh? Sawa, alimkuta Van Nistelrooy, sawa, ushaelewa, ilibidi yeye asubiri, sawa. Sasa huwezi ukaanza kumbeza mtu kwa mechi moja au ukabeza kwa mechi mbili. Mimi nafikiri tusubiri mechi itakapoanza, ligi itakapoanza, timu zitakapocheza, ndio tutajua mzuri nani, nani mbovu. Lakini sasa hivi tukianza kukubeza vitu au kusifia vitu tutakuwa tunakosea.
Kuna kauli moja ameitoa Julio, amesema bwana, mnaelekea katika Simba Day, lakini Julio amesema yeye ndo miongoni walioanzilisha Simba Day,
Ah, Simba Day haikuanzishwa na Julio peke yake, sawa.
lakini naye alikuwepo.
Simba Day haikuanzishwa na Julio peke yake. Simba Day imeanzishwa na wana Simba wote. Mimi nafikiri afute kauli hiyo.
So, yeye ndo anasema yeye ndo alitoa idea.
Ah,
Yeye na Dalali au Dalali.
ni hivi, akikaa akijisifia yeye utamwona ni muongo. Kwa mimi nilitoa idea asu nilifanya nini, atakuwa ni muongo. Sawa.
Kwa nini?
Siku zote hata kama umeacha kitu ujisifie wewe, wataka kusifia ni watu. Sawa, kwa sababu sisi tunaona katika mara nyingi kwenye mitandao mzee Dalali ndiye akisema yeye na Kaduguda ndio waliokaa chini na kuanza kuandaa kile kitu. Sasa akisema na yeye ilikuwa pengine alishirikishwa, eh? Sawa, kama alishirikishwa si mbaya, si mshabiki wa Simba bana.
Hapo hapo pia ametoa kauli tofauti tofauti. Moja ya kauli ambayo nataka tuongelee ni kauli ya kusema kwamba miongoni mwa vitu alivyofanya ni kuipatia Simba ushindi kinamna tofauti na hali ya kawaida inayotarajiwa. Sio, unielewa hapo. Kauli yako ulisikia ile?
Ndio bado narudi hapo hapo kwamba kauli aliyoongea Julio, sawa, kauli aliyoongea Julio sijui kama alilewa, maka huwezi jua, ama sijui pengine kuna vitu gani alikuwa na frustration gani ndani ya kichwa chake kwenda kuongea vile vitu akiwa kama kocha. Sasa sijui wakati anaongea alikuwa na mantiki gani kwamba kuisaidia Simba akiwa nje ya timu nyingine kuzifundisha, au yuko kwenye timu zile anazifundisha, siku Simba ikicheza mechi na timu ile, yeye pengine anatoa msaada huo. Sasa hapo ndio nimeshindwa kuelewa, kwa sababu kuna wakati anakuwa hana timu, kama hivi sasa hivi hana timu, sawa, bado anaweza kuwa na mapenzi na timu yake, umzuii yeye kuchangia, pengine kama ana hela kuchangia Simba, kama na nini kuichangia Simba, huwezi kumzuia, sawa. Kama kuchangia pengine kipesa, hiyo wala haizuii, hata akiwa kwenye timu nyingine, lakini kama anachangia kwa mzigo wa pesa, Simba pengine ina shida hii na nini, pengine wanachama wanachangia na yeye achangie, huwezi kumzuia, lakini anaweza kaleta tafsiri tofauti kwa watu, kwa sababu yeye ni kocha, kwa sababu yeye ni kocha, kwa sababu watu wanaweza kufikiria pengine timu anazokuwa huwa anazipa ushindi Simba sa hilo, lakini kama pengine kuchangia kipesa au kuchangia kimawazo au kuchangia kwenda kwenye zile hafla au kwenye nini, sio mbaya, kwa sababu kila Mtanzania aliyokuwepo hapa au makocha wote wa Kitanzania wote kuna timu zao wanapenda Simba au Yanga, hata hao marefali Simba au Yanga, sawa, waona ni wanadamu kama sisi.
Kuna wanaosema analegea.